Timu ya Karafuu Empire ikifanya maandalizi yake kuelekea mchezo wao wa CANAF ambao utapigwa hapo siku ya tarehe 25 kule Tanzania Bara, na tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza na kocha pamoja na captain wa mchezo huo. Kwa upande wa timu yako ambayo tuko nayo na tarehe 25 inakwenda kushiriki mashindano hayo, je, kuna majeraha ambayo tayari yapo yanaweza yakaathiri timu ama mchezo huo kwa ujumla?
Tunashukuru Mungu mpaka kwa sasa bado hatujapata majeruhi. Majeraha yaliyopo ni madogo madogo ambao labda masazi imembana mtu, misuli imemkamata, nao tunafanyia masaji pia wanaweza kufanya hiyo kazi. Na tumejiandaa hiyo tarehe 25, tumejiandaa kweli, na ndio mnatuona tunavyofanya hivi.
Na kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja hali ipo?
Kwa mchezaji mmoja mmoja kidogo ndo tupo katika mazoezi, kwa sababu ukiangalia kipindi ilikuwa bado hatujashiriki kufanya mazoezi. Kwa sasa hivi ndo tunajiandaa, na baadaye tu hapa tunategemea kuandaa kambi ya kama wiki 2 mpaka 3 hivi ili kujiandaa zaidi na mashindano hayo.
Na mwitikio kwa wachezaji nao upoje?
Mwitikio kwa wachezaji uko vizuri, wanakuja japokuwa wako mbalimbali, wanatoka mashamba, sometime nauli inakuwa inashinda kwa sababu tunajitolea nauli sisi wenyewe kama makocha, kama viongozi ndio nakuja hapa. Sasa nauli kidogo inakuwa mbali kwa sababu kuna wengine wanakaa Cheju, wengine wanakaa Ndijani, wengine wanakaa shamba, yala mradi inakuwa kidogo ni mtihani kuhudhuria ule muda ambao tunahitaji. Tunahitaji mazoezi mapema, lakini unamkuta bado watu hawajafika.
Na kwa kumalizia, wito wako kwa wapenzi wa soka ama jamii kwa ujumla?
Kwa wapenzi wa soka wa Tanzania na Zanzibar pia tunaomba waje watizame, waangalie jinsi watoto wanavyocheza, wanavyojituma, lakini pia tunahitaji michango na mambo mbalimbali ili tupate kutengeneza timu ya timu.
Asante sana.
Asante pia.
Kwa jina naitwa Juma Peter, naishi Mwakaje, katika timu ni captain. Kwa hiyo tumeanza, mwanzo ulikuwa mgumu, mpaka sasa hivi tunashukuru mazoezi ambayo tulikuwa tunayapata mpaka sasa tuko vizuri, na kuna changamoto nyingi tu. Kuna wachezaji wenzetu wanakaa mbali, kuna wengine mpaka sasa hivi hawajafika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kifedha, na uwanja wetu bado sio mzuri, una mashimo mashimo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie, wadhamini wote, wadau wote waliokuwepo mbali waje watudhamini tupate uwanja uliokuwa mzuri. Kwa timu yetu ya Zanzibar Amputee Football tuna wachezaji wazuri, tuko vizuri na tuna mazoezi ya kutosha, na kama tukipata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya CANAF, na imani kwamba kombe tutaleta hapa Zanzibar, na hata viongozi waliokuwepo juu sekta mbalimbali watafurahia.
Na labda kwa upande wa wachezaji kuelekea mashindano haya ambayo yanachezwa tarehe 25, mmejipangaje maandalizi yenu na mna mwamko gani?
Tumejipanga vizuri. Kwa mfano labda nimzungumzie mchezaji mmoja. Kuna mchezaji anaitwa Mbappe, yuko vizuri, ana uwezo, na kuna mchezaji anaitwa Salu, yuko vizuri, ana uwezo. Tuna imani kwamba tunaweza tukaleta ubingwa hapa nyumbani Zanzibar.
Na wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii, mpira huu sio wa vichekesho, maana kuna wengine wanakuwa wanaona, je, ule mpira wa walemavu wanacheza chezaje? Kuna mwingine anakuwa anasema kwamba tunacheza kwa fimbo, tunacheza kwa mguu mmoja, na tunaomba jamii isitutenge sisi walemavu, isitutenge, itusapoti, itusaidie, sekta mbalimbali zitusaidie.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Nyanga Online TV, kama ambavyo tunaweza kushuhudia timu hiyo ya watu wenye ulemavu ipo katika maandalizi ya kwenda kutuwakilisha Wazanzibari kwa upande huo, na tupate nafasi ya kuweza kuzungumza na kocha huyo na vile vile tumepata nafasi ya kuzungumza na captain ama nahodha wa mchezo huo, na tunashuhudia wapo katika maandalizi mazuri na tuna imani kwamba watakwenda kutuwakilisha vizuri. Shadia Ishaka, Nyanga Online TV.